Kuna mtu aliwahi kuota ndoto anachomwa sindano. Anachomwa, alipoamka kweli ameumia ule mguu na mguu umekuwa mzito anauvuta, lakini ni ndoto. Nikapokea message moja, nilishangaa sana. Mtu yule akaniambia, mtumishi, mwanangu ameota ndoto. Ameota ndoto kuhusu mimi. Kwamba kwenye ndoto ile mwanangu akasema mimi nilijikwaa kwenye ngazi nikaanguka, nikawa natetemeka, alafu baadaye nikafa. Hiyo ni ndoto ya nyakati zijazo, ndio ndoto ya nyakati na majira. Kuna mambo ambayo wanayasuka kwenye ulimwengu wa roho. Sasa Mungu anaileta picha kama ilivyo kwako ili uifanyie kazi. Ukiota ndoto yoyote ya namna hiyo, ukiamka tu asubuhi, cha kwanza unaikataa hiyo ndoto. Kwa sababu mambo ya rohoni yana protokoli zake. Rohoni ukipewa jambo kikaa kimya, manake ni lako, umelikubali. Watu wanasema silence means okay. Manake ni kama ukiota hiyo ndoto hautakiwi kurelax. Unapoamka tu unasema, ha, nimeota ndoto nimekufa, niko kwenye jeneza. Unasema katika jina la Yesu Kristo ninakataa mauti kwa jina la Yesu. Baba, mimi sitokufa kwa jina la Yesu. Unaomba hivyo. Imeandikwa nitaishi sitokufa. Unaomba hivyo. Hata kama ukumbuki mstari uko wapi, wewe tamka. Ukisema hivyo unawapa uhalali malaika watakatifu kukupigania. Ukikaa kimya wanaweza kushambuliwa wao. Kwa yeye, mbona yeye mwenyewe kakaa kimya? Mnamsaidiaga mtu ambaye amelitaka jambo, upati msaada. Kwa hiyo sasa hizo ndoto ni za kuzifanyia kazi. Mwambie mwenzako ukiota ndoto usiidharau. Mwambie ukiota ndoto usiidharau. Kitabu cha Mwanzo. Tufike kwenye hii ndoto kwanza, alafu tufanye kitu fulani. Kitabu cha Mwanzo sura ya 37 na mstari ule wa 5. Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka 13. Nisome kwa jina la Yesu. Yusufu akaota ndoto, akawapa habari, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukikusanya miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikiniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii unayoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja kukusujudia hata nchi? Ndoto za Yusufu anaziota kiasi ambacho zinawatisha ndugu zake mpaka wazazi wake. Kati ya mambo ambayo huwezi kujichagulia ni ndoto. Huwezi kufika usiku asema leo nataka nilale, leo nataka niote, nataka niote nimepata kazi, alafu ukalala, hutoota. Kati ya vitu ambavyo huwezi kujipangia ni ndoto. Ndio maana za kuziheshimu sana. Yusufu ameota ndoto kadha wa kadha. Ndoto ya kwanza anasema miganda ya ndugu zake. Walikuwa na tendency ya kufunga miganda wakati wa mavuno, yale mabua ya shambani yale kwa ajili ya kwenda kulishia wanyama. Akaota mabua yale, furushi lake na furushi za ndugu zake, mafurushi ya ndugu yake yanakimbia hivi kuja kwenye furushi lake afu yanainama. Maana yake ndugu zake 11 wanamuinamia Yusufu. Lakini Mungu alikuwa anasema na Yusufu kwa habari ya majira yajayo, sio hapo. Kwa sababu hapo anaonekana ni mtoto mkorofi kwenye familia. Mungu akawa anasema naye kwa habari ya majira yajayo kwamba Yusufu, nakupeleka mahala, I will place you somewhere, na ndugu zako watakuinamia. Yusufu hakujua, akaanza kuitangaza ndoto yake. Jamani, nimeota hivi. Kumbe wenye akili wanajua tafasiri ya ndoto. Ndio maana baba yake akamwambia Yusufu, ndoto gani hizi unazoota? Kwa sababu Mungu amempa ndoto ya majira na nyakati zijazo. Amen. Mungu akikupa ndoto za nyakati zijazo, uwe na tendency ya kuandika mahala, usizitangaze ndoto zako, kwa sababu wanadamu wanaongozwa na vitu vitatu kwenye kuangamiza wenzao. Cha kwanza ni wivu, cha pili ni chuki, cha tatu ni choyo. Mambo matatu haya: wivu, chuki na choyo. Mimi nikikuonea wewe wivu, natengeneza chuki ndani. Chuki nikishatengeneza ikikaa na kuwa mchoyo. Utaniambia tu nisaidie flampeni nikange chapati leo. Lilitoboka, lilitoboka. Kumbe tayari nimeshakuchukia ndani, ila sikuonyeshi. Nimekuchukia ndani, kwa hiyo nakunyima. Ukimchukia mtu kwa sababu ya wivu, huwezi ukampa aka progress akaendelea, utamnyima.
Kwa hiyo mambo matatu, unapoiota ndoto na kuhadisia mashosti wako, hii huwa inawakuta wadada sana. Anaweza kuota ndoto kwa habari Mungu anasema naye majira yajayo unaingia kwenye ndoa. Ameamka tu asubuhi anaanza kumhadisia mwenzake, nikwambie nimeota ndoto. Unapompa mwenzako hiyo ndoto, yeye unayemhadisia ndoto, yeye kaota anakabwa. Wanamhadisia ndoto ya kuolewa. Tengeneza jealous ndani yako. Anaanza kutengeneza wivu. Wivu ukikolea. Na mbaya zaidi ukiwa na wivu sana, mwambie mwenzako ukiwa na wivu sana utakuwa mshirikina. Ukiwa mshirikina mzoefu unahamia kwenye uchawi. Shangilie Bwana. Amekusikia bila shaka eh? Ukiwa na wivu sana unakaribisha ushirikina. Ukishakuwa mshirikina sana, mchawi. Ndio wale unakuta kwamba ni mtu mshirikina anajua dawa zote. Wewe ni mchawi ambaye tu jina lako bado hujawa official. Anakwambia kabisa, vipi kichwa kinauma pande gani? Kwenye kichogo pembeni hapo, chukua mpapai, twanga na karanga, weka na maji kidogo ya chai, kunywa mara tatu kwa siku, kwisha. Unaendeleaje? Salama tu, mguu wangu unachechemea chechemea. Wewe unafanya nini? Kachukue majani ya mpapai, weka na mkorosho, twanga twanga kidogo, sigina pale kwenye kidonda. Yaani wewe unaelekea. Ukimwona mtu hivyo mshauri haraka, mwambie unaelekea. Watu wa Mungu, Bwana Yesu apewe sifa. Sababu hiyo sasa Yusufu akaota ndoto. Kwa hiyo Mungu anaweza kusema na wewe katika ndoto. Hebu sema, Mungu anaweza kusema na mimi katika ndoto. Kwa hiyo utaona unapolala zile picha za usiku, nitafundisha pale mbele namna kutofautisha hii ni ndoto, haya ni maono. Kwa mfano, unaweza kuota ndoto. Ukiiota ndoto, ndoto ni nyepesi sana kuisahau, lakini maono sio mepesi kuyasahau. Mfano wa kawaida, ukifanikiwa kukiona kitu ni ngumu kukisahau. Unajua mpaka kilivyo, unajua mpaka kwenye kona hii wamewekaje, unajua. Lakini ndoto ni nyepesi. Unaweza kuota ndoto, ukiamka unaitafuta, unajipiga kabisa, leo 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 kuna nini leo? Kama nilikuwa naendesha gari, hiyo ni ndoto. Lakini maono, yani maono, ukitoka tu kwenye usingizi ukifungua macho, hali uliyokuwa nayo kule inaendelea. Ndio maana kuna watu huwa mnaonaga vitu mnakimbizwa, unakimbia sana, unakimbia sana, alafu unashtuka. Wewe ulikuwa unakimbizwa kweli. Kama ulikuwa unaota unakimbizwa na lidude. Kuna watu wana experience mambo magumu sana. Unaweza ku experience kitu cha rohoni kama mnyama, kinakuja kinakuja, baadaye kinageuka kinakuwa mtu. Ni lazima ujue hata yule mtu aliyekuwa mtu sio mtu. Kila kilichoko rohoni ni roho. Roho ina sifa nyingi. Sifa ya kwanza, inaweza kuvaa umbo lolote ili itimize matakwa yake. Roho yoyote inaweza kuvaa umbo lolote. Pepo mchafu anaweza kuvaa umbo lolote. Malaika mtakatifu anaweza kuvaa umbo lolote. Na ndiyo maana ukiwa unaomba wewe katika jina la Yesu Kristo, Baba wa mbinguni, na haribu kila madhabahu mbaya zilizonifanyia ubaya kwenye familia yangu. Malaika kwenye ulimwengu wa roho wanajua madhabahu gani wao umelogwa. Malaika wanajua familia yako na mama yako na mumeo kafungiwa wapi. Wanajua vifungo vilipo. Kwa hiyo wanachokifanya malaika, wanakwenda kwenye lile eneo. Na malaika wanafanya kazi kwa principle. Hebu sema principle. Ukiwa unaomba kwa mfano, when you begin to pray in the name of Jesus, malaika wako wa vita kwenye ulimwengu wa roho anaivaa sura yako wewe. Anapoivaa sura yako wewe, anakwenda kwenye area of weakness ya kwako. Kama uliwahi kulogwa mahala, uliwahi kufungwa mahala, malaika anakwenda, kama ni madhabahu ya mganga, kwenda kuvuruga kila kitu. Akivuruga kila kitu, wale watu wa kuzimu hawamuoni malaika, wanakuona wewe. Narudia tena. Kama mshasikia mahala anasema jamani, tuombe kwa habari la roho za malipizi, zimetokea wapi? Zinakulipizia ni umewafanya nini mpaka kulipizie? Kaa na swali hapo. Unapokuwa unaomba, Baba nakuja mbele zako, namleta mume wangu mbele zako, namleta mtoto wangu, Baba namleta mchumba wangu katika jina la Yesu. Mahala popote alipomloga, malaika anajua. Alilogewa Songea bomba mbili, haraka sana wako pale. Kama kuna madhabahu ya giza wanaharibu, wanafanya fujo kwenye madhabahu ile. Kwa hiyo kuhani, mganga wa madhabahu ile anasema, hey, huyu dada akatokea wapi? Wanamuona dada, kumbe ni malaika mtakatifu. Niliwahi kusema siku moja, nilikuwa nafundisha watoto fulani wa shule sekondari, ilikuwa ni Ijumaa, kipindi cha dini. Nimeanza kufundisha pale, kufundisha pale, mtoto mmoja akalipuka mapepo, lipuka mapepo. Shule ya sekondari ya Amani iko Buza pale kwa Lulenge. Lipuka mapepo, puka mapepo. Mimi nikaanza kukemea, kemea pepo yule, kemea pepo. Tulipomfukuza nikaona mtoto ameamka, ametoa macho, analia na makamasi juu. Akanishikilia mimi. Nikaanza kumuuliza imekuwaje?
Umetokea wapi? Unaitwa nani? Akaanza kusema nashukuru sana. Vipi? Akaanza kutestify kwamba yeye siku nyingi sana mama yake alipokufa akashangaa ameungana naye. Lakini huku nje anakuja shule, anafanya kila kitu na akavaa uniform, akawa anajishangaa, nani kanivalisha hizi nguo? Nikamwambia wewe ni mwanafunzi wa form 2. Akaniambia sijawahi kusoma mimi. Ninayemfahamu hapa ni wewe tu ndio umenifuata, umenileta hapa. Mimi nimekufuata. Mimi mwenyewe nikaanza kuogopa. Nikawaza hao ni watoto wa shule, kaanza kuyapeleka maneno kule. Cha kwanza kanijia nisema, hey, naonekana mchawi leo. Kwa sababu muujiza wote watu cha kwanza wanatem kama ni mchawi. Yule mtoto kaanza kushuhudia pale, umenifuata wewe, umenifuata kanileta hapa, sijawahi kusoma. Ulipokuwa umenichukua, kwa nini umemwacha mama, umenichukua mimi peke yangu? Roho Mtakatifu akaanza kunifundisha taratibu. Unapokuwa unaomba una malaika wako special wa kufanya kazi rohoni. Unapokuwa unaomba malaika wako anakokwenda kule mahala anaibeba sura yako. Na ndio maana watumishi wa Mungu wana vita, sio kwa sababu ya kuhubiri, no, kwa sababu ya mambo anayoomba yanaharibu kule kwenye ulimwengu wa giza, na wao wanamuona yeye, sio malaika. Haleluya, watu wa Mungu. Washangilieni malaika watakatifu jamani. Sababu hiyo nikaanza kumkansa yule mtoto, ndio nikafundishwa sasa kwamba unapoomba wala tena hutaki kujisifia kwa sababu sio wewe unayefanya. Unaelewa hiyo point eh? Ndio maana kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Useme kwamba mimi nikiomba mambo yanatokea kweli. Wewe malaika wasifanye tuone kama yatatokea. Wanapofanya wao ndio yanatokea. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo unaweza kuwa na ndoto za nyakati na majira. Mungu akakupa kwa habari ya nyakati zilizopita. Pengine umewahi kuota ndoto miezi fulani alafu ukaisahau. Ile ndoto ina impact mbele mwezi wa 4, ile ndoto ina impact mbele mwezi wa 6 itatokea. Ikikutokea unasema ah, kama niliwahi kuotaga, kama niliwahi kuotaga, kumbe tayari ukuichukulia maanani. Tamka maneno haya kwa imani. Sema, Baba Mungu wa mbinguni, mchana wa leo nimeisikia sauti yako. Nimetambua leo unasema na mimi kwa njia ya ndoto. Baba wa milele, kuanzia leo ndoto zozote, maono yoyote niliyoyaona usiku au mchana nilipokuwa nimelala, yenye ubaya kwa nyakati zijazo, leo nazipangua, hayatanipata kwa jina la Yesu. Ndoto za ajali, ndoto za mauti, ndoto za magonjwa, ndoto za kupoteza, ndoto za kuibiwa nilizoziota na nikasahau, leo nazikusanya zote, nazitupa kuzimu kwa jina la Yesu. Haitatimia kwangu au kwa mtu wangu yeyote niliyemuotea ndoto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakataa ndoto zote mbaya kutimia kwangu. Mimi ni mwana wa Mungu, hazitatimia, hazitatimia, hazitatimia kwa jina la Yesu, hazitatimia. Hebu zitamkie, ziambie kabisa, hautatimia kwangu. Ndoto, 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 ndoto za kuharibu mimba, ndoto za kufukuzwa kazi, ndoto za talaka, ndoto za ajali, ndoto za mauti, ndoto za misiba, zisitimie kwako, zisitimie kwako kwa jina la Yesu, zisitimie kwako kwa damu ya Yesu, zisitimie kwako kwa jina la Yesu Kristo, zisitimie kwako, zisitimie kwako kwa jina la Yesu Kristo. Rekobosapa yando moshaka rekapo, uliyeota vibaya isitimie kwako, uliyeotewa vibaya isitimie kwako kwa jina la Yesu. Ulieotewa mauti, wewe hautokufa, wewe hautokufa, bali utaishi, utayasimulia matendo ya Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Ramo shanda raba hapa perebo shando rakaposeto rikobosapa, ulieotewa vibaya haitotimia kwako kwa jina la Yesu Kristo. Jesus. Amen. Hebu sema, mimi ndoto zote mbaya hazitatimia kwangu. Adui yangu yoyote, kabla hujatenda lolote, nitakuona kupitia ndoto au maono na nitakushinda kwa jina la Yesu. Mapepo wachafu mnaokuja kwangu kwenye ulimwengu wangu wa roho, mkiwa na maumbo ya wanyama, mkiwa na maumbo ya wanadamu, nitawashinda kwa jina la Yesu. Baba wa milele, najiweka wakfu kwako. Sema nami Bwana kwa kutumia ndoto, nipe maelekezo na nijue cha kutenda kwa jina la Yesu. Jipigie makofi mwenyewe.